Okay, mambo vipi? Hope umeendelea kuwa na wakati mwema. Mimi ni Rising Jenny na hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakupa update mbalimbali ambazo zimeweza kushika headline mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mr. Pimbi akitupa fakti mbalimbali kulingana na story ambayo itakuwa mezani kwetu siku ya leo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako, kisha uturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwa tukizipandisha. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah, mambo safi kabisa na mambo yangu yanaendelea vizuri.
Unaendeleaje?
Wazungu ama mimi Wafaransa ama Wakongo wanakuambia clear beer.
Ah, maana yake umeniacha.
Maana mambo safi kabisa.
Okay, bana, tunaona Mr. Power kwenye moja na mbili bwana, kuna video yake ambayo imeweza kutrend na watu wameichukulia kitofauti kidogo. Alikuwa kazini, yes, alikuwa kazini ana shoot na I think alikuwa ana shoot, sijajua ni project gani.
Mbosso. Yes.
Alikuwa maeneo ya baharini hivi, akawa kama ameteleza, amedondoka. Sasa kulingana na hiyo video wamekuja watu mbalimbali ambao wamekuja kitofauti kidogo, wanasema like kilichotokea ni figisu maybe, ni kama wanaongelea upande wa pili, kama kuna vitu vimechezeshwa fulani hivi ili kumtoa Mbosso kwenye mstari.
Yes.
Kwanza tuliongelee hili swala, hao mashabiki ambao wanalizungumzia hili swala kwa upande wa pili, unawaambia kitu gani ama wewe unadhani kitu gani?
Kwanza ningependa kuwafahamisha watu kwamba Diamond, WCB hawajawahi kuwa na roho hiyo. Unajua hiyo ni roho ya kuua. Hawajawahi kuwa na roho hiyo, na sidhani hapa Tanzania kama tushawahi kupata msanii mwenye roho ya kuua, kwamba anafikia hatua anatamani kumuua mwenzake kwa sababu tu ya muziki. Sidhani hicho kitu kama kipo, sidhani. Na nikiangalia kwenye tukio ambalo limemkuta Mbosso, yani lile tukio ni la bahati mbaya, yani kama umeliangalia ni ajali mtu yoyote.
Ni kitu ambacho kinaweza kumkuta mtu yoyote.
Juzi tumeona nani Rose Ndauka amepata ajali, kwa hiyo yule naye ametengenezewa.
Yeah.
Juzi tena tumeona Suma Mnazaleti amepata ajali.
Okay, hapo hapo kwa Suma.
Yeah.
Suma baada ya kupata ajali akawa tena amejirekodi like anarushia mawe WCB like wao ndo wahusika kubwa. Yaani wewe unadhani kwa nini mawe mengi ya hivi vitu ambavyo vinatokea yanakuwa yanarushwa WCB?
Mtu kama Suma sio mtu wa kumsikiliza sana, kwa sababu Suma anafanya mziki.
Okay.
Suma anatamani kufika pale ambapo Diamond kafika, hajafika. So kwa roho za kichawi au roho mbaya, don't expect kumuona Suma akimuongelea vizuri Diamond Platnumz. Wale watu wote ambao wana roho nyeusi huwezi kuwaona wanamuongelea Diamond Platnumz vizuri, wala huwezi kumuona wanamuongelea Harmonize vizuri kwa yale mafanikio ambayo Harmonize yuko nayo, wala kuona wanamuongelea vizuri mtu kama Alikiba kwa yale mafanikio ambayo wako nao. Ni mtu ambaye roho yake itakuwa imenyoka ndo atakayemzungumzia, atakayewazungumzia hawa wanamuziki vizuri, au kumzungumzia Mini Rayvanny kwa mafanikio ambayo yuko nayo. Wengi wao wameishiwa kuwa na roho mbaya na kutengeneza roho za kichawi kuwa kandi ya watu. Mtu kama Suma unajiuliza unamkandia Diamond Platnumz kwa kipi? Ukija na fact tutakuelewa. Lakini when you are talking about kwamba Diamond kumroga mtu, yes, hizi imagination kuanza kufikiria kwamba Diamond labda anataka kumuua mtu, yani hizo ni fikra zilizochoka, ni akili zilizochoka zikapindukia.
Imaginations.
Na mtu wa namna hii Watanzania hatupaswi kuendelea kumentertain, kumpa nafasi ya kumsikiliza. Ni mtu ambaye anatafuta chokochoko. Hivi vitu kwetu Tanzania ni adimu sana. Tuna matatizo yetu kwenye industry zetu, lakini hatujai kufikia matatizo ya kupelekea kuuana, kutoana uhai, kupeana kilema. I don't think hivi. Ukija kwenye issue ya Mbosso, ukiangalia Mbosso alikuwa na shoot video.
Yeah.
Ukiangalia pale wakati anataka kuruka aliteleza.
Yeah.
Kwa hiyo akaanguka vibaya vile tofauti na vile ambavyo yeye alitarajia. Kama unasema labda Diamond amehusika pale, amehusika kwa namna gani? Kwamba katuma jini pale likamtelezesha Mbosso? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kafanyaje? Alimtuma mtu pale akaweka utelezi Mbosso aanguke? Jibu ni hapana. Kwa hiyo unaangalia wanao connect dot hizi za Kuleta mfanano wa ajali aliyoipata Mbosso na kuconnect na kwamba Diamond anahusika, unajiuliza tu kwa akili za kawaida wametumia busara gani, wametumia fikra gani? Kwa mimi nawaangalia na wakosea majibu. Hicho kitu ni kitu ambacho hakipo. Mbosso ameanguka kama bahati mbaya, kama ambavyo watu wengine wanaweza wakaanguka. Sisi wenyewe tuko majumbani, tuko katika pilikapilika zetu zingine, tunaanguka. Na yeye Diamond kwani haanguki? Diamond ashawahi kuanguka kwenye show, kwenye stage ikadumbukia chini, kwa hiyo na yeye akaanguka chini.
Kwenye stage.
Kwa hiyo ile wakati ule Diamond anaanguka, nani alimloga? Nani alimfanyia vile? Nani alilegeza ile stage? Ni vitu ambavyo ni bahati mbaya ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kawaida. So that's it. Mtu unatengeneza kitanda chako na unamuita fundi na anakipitia kitanda chako vizuri, anakitengeneza kwa ustadi mkubwa, lakini unashangaa from nowhere siku hiyo huna hata mgeni. Uko wewe mwenyewe. Unashuka tu kutoka kwenye kitanda, unashangaa chaga zinaanguka chini. Ni ajali ambazo zipo tu.
Kwa sababu wapo watu wengine wameenda far zaidi wakasema hii ajali ni kutokana na kwamba wanatafuta namna ya kumzima Mbosso na wimbo wake wa Power ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo wameamua kutengeneza hiyo hapo ili kuizima hiyo nyimbo yake.
Kwanza wanaosema kwamba Diamond anahangaika kuzima moto wa Mbosso, jamani, yaani Diamond kweli leo ahangaike na kuzima moto wa Mbosso? Hajahangaika kuzima moto wa Konde, hajahangaika kuzima moto wa Rayvanny, hajahangaika kuzima moto wa Alikiba, Marioo, aje kuzima moto wa Mbosso. Of course one of the best artist tuko naye nchini ni pamoja na Mbosso, lakini to be honest, Mbosso hajafikia level ya kufikia kuanza kumpa pressure Diamond, hajafikia hiyo level. One of the best artist tuko naye na anafanya vizuri, na kwa sasa huwezi ukazungumzia mwanamuziki ambaye amefanya vizuri currently zaidi ya Mbosso, lakini when you are talking about kwamba Diamond aanze kutetemeka na Mbosso, hiyo level Diamond haja yani Mbosso hajafikia level ya kufikia kuanza kumtetemesha Diamond Platnumz. Tunamhitaji Mbosso atengeneze nyimbo kama Power zaidi ya 10, 15, 20. At least tunaweza tukaanza kumleta kwenye level ya kumtetemesha Diamond Platnumz. Huyu mtu mnayesema anamtetemesha Diamond Platnumz, alikuja Alikiba akakaa pembeni, alikuja Rich Mavoko akakaa pembeni, amekuja Harmonize, watu wakamwamini, wakampa magwanda, wakampa kila kitu, wakamuita jeshi, wakamuita komando, wakasema huyu ndo anamwangusha Diamond. Mwisho wa siku yule pale kapewa kiti, amekaa, yuko chali, kavimba, kavembewa, katulia. Sasa sioni mimi mwanamuziki wa kuja kumtetemesha na kumpa pressure Diamond Platnumz, ingawa haitoi uhalisia kwamba Power ni nyimbo bora kwa sasa na inafanya vizuri, na hata yeye Diamond hana ngoma kali kwa mwaka huu 2025 zaidi ya Power, lakini bado haijafikia hatua ya kumtetemesha Diamond Platnumz. We need consistency ya Mbosso. From there tunaweza tukampa kwamba huyu ni competitor wa Diamond Platnumz, lakini for now bado.
Okay, tuendelee kumwombea tu dua Mbosso arejee katika hali yake. Hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi. Wewe unafikiri nini, ama wewe mawazo yako yapo upande gani? Na wewe unaungana na hao ambao wanasema kwamba WCB wamefanya chochote kwenye ajali ambayo imemtokea Mbosso? Achilia komenti yako hapo chini. Pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kuona. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako ili kila video ambazo tunakuwa tunazipandisha uwe wa kwanza kuziona. Ulikuwa na mimi Raizen Jenny, pia nilikuwa na Mr. Pimbi akikupa fact mbalimbali. Until next time, see you.